Nyingine tena ambayo imempendeza Mungu ili tuweze kuwepo nyumbani mwake. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya muda na wakati kama huu. Takwenda moja kwa moja kwenye ujumbe wetu wa leo. Unatoka kwenye ile Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 7. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Ukisoma maandiko haya, ukitangulia huko nyuma utaona ya kwamba hiki ambacho kinazungumzwa hapa kwa huyu mwanamke, huko nyuma ukitafuta hautampata huyu mwanamke. Nikajaribu tena kwenda mbele kumuulizia, kumwangalia ya kwamba alikuwa ni nani na wale watoto wake walikuwa ni nani, lakini sikuweza kupata. Kwa hiyo ni ujumbe tu ambao umetokea hapa kwenye hii Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kuna watu wawili hapo ambao wametajwa. Kuna Elisha pamoja na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ana wana wawili. Tutaanza kumwangalia Elisha. Tunapokuja kumwangalia huyu mwanamke mwenye wale watoto wawili, basi tutamwangalia kwa njia ya kusoma kwenye hii Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Elisha, ili jina Elisha linamaanisha nini? Jina Elisha linamaanisha ya kwamba Mungu ni Mwokozi. Na utaona ya kwamba Elisha aliitwa ili kuweza kumfuata Eliya. Ukisoma kwenye ile Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 na mstari ule wa 19. Kwa hiyo aliweza kutumika kwa miaka kadhaa hadi pale Eliya alipoweza kutwaliwa na Bwana au alipochukuliwa na Bwana. Kwa hiyo alikaa miguuni kwa Eliya akijifunza kama mwanafunzi na kama mtumishi binafsi. Na utaona ya kwamba alikuwa amemng'ang'ania sana Eliya. Kuna kipindi ambacho alikuwa amemng'ang'ania sana Eliya. Kuna kipindi ambacho Eliya alimwambia ya kwamba asiweze kuambatana naye, lakini yeye akang'ang'ana kuambatana naye. Mwisho Eliya akaamua kumwacha abaki aambatane naye. Ni mpaka wakati ule ananyakuliwa, na alipomuuliza ya kwamba unahitaji nini, alisema ya kwamba mimi ninachokitaka tu ni roho yako, lakini iwe mara mbili zaidi. Kwa hiyo aliomba ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya Eliya iwe ndani yake, lakini iwe doubled. Bwana Yesu asifiwe. Na Elisha alikuwa ni mtu mwaminifu hata kwa vile vitu vidogo dogo sana, na pia alikuwa ni mnyenyekevu. Utapata katika hiyo sura iliyopita, Wafalme wa Pili 3 mstari wa 11. Sasa tumwangalie huyu mwanamke ambaye nisema kwamba ana watoto wawili, anaelezewa nini? Twende kwenye maandiko kwenye hiyo Wafalme wa Pili sura hiyo ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, na nitasoma tena Mithali sura ya 22 mstari ule wa 7. Nitasoma neno la Mungu linasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa anamcha Bwana, na anayemwia au anayemdai amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa wake. Mstari wa 2, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Au nitawezaje kukusaidia? Kwa lugha nyingine, niambie, una kitu gani nyumbani mwako? Yule mwanamke akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani, ila, au unaweza kuweka hapo, isipokuwa chupa ya mafuta. Alisema sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, mstari wa 3, Elisha, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao.
Ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Mstari wa 5, basi akamwacha. Elisha akamwacha huyu mwanamama, akajifungia mlango yeye na wanaye. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Mstari wa 6, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanaye, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Mstari wa 7, ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu. Huyo mwanamke akarudi kwa yule mtu wa Mungu ambaye ni Elisha, naye akasema, Elisha akasema, enenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mithali 22 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleza kwa habari za Elisha. Sasa ukiangalia kwa habari za mwanamke huyu kwa kifupi, utaona ya kwamba alikuwa ni mjane ambaye mume wake alikuwa amekufa. Na ukisoma mwanzoni hapo inaelezea huyu mwanamke alikuwa ni nani. Anasema mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii. Huyu mwanamke alikuwa ni miongoni mwa wake za wana wa manabii, sio manabii wale wa uongo. Sawa sawa, eh? Tukija hapa kwa huyu mtumishi wa Mungu, anapomwambia Elisha, anamwambia mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa anamcha Bwana. Mume wake alikuwa anamcha nani? Bwana. Na huyu mwanamke alikuwa ni mwana wa nani? Mwana wa nabii fulani. Kwa hiyo utapata picha ya hii familia ilikuwaje. Kwa hiyo in short tunasema ya kwamba hii familia walikuwa ni nani? Ni watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni watu waliookoka kama mimi na wewe ambavyo tumeokoka. Kwa hiyo siku moja huyu mwanamke tunaona akaenda kwa Elisha, akawa anamlilia kwa habari kuna yule mdeni ambaye alikuja kumdai kile ambacho alikuwa anamdai. Lakini utaona nini hapa? Ya kwamba mume wake sasa alipokufa, ina maana sasa alimwacha huyu mke, akamwacha mtoto pamoja, akamwacha na nini? Na madeni. Hebu sema madeni. Madeni. Kwa hiyo amekufa, umebaki wewe mjane, una watoto, na kumbe alikuwa amekopa. Sasa nikaanza kujifikiria, maana Biblia haijatueleza kwamba sijui alimshirikisha mume wake, mke wake kwamba alikopa mahali, hatujui. Ila tu Biblia inatuambia kwamba huyu mcha Mungu, huyu mwanaume ambaye alikuwa ni mtumishi wa Eliya alienda kukopa mahali, na alipofariki, kwa hiyo ina maana zigo lile akamwachia nani? Akamwachia mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mithali 13:22a inasemaje? Mithali 13:22a. Ukisoma pale neno la Mungu linasema mtu mwema huachia wana wa wanaye urithi. Mtu mwema huachia wana wa wanaye nini? Urithi. Kwenye ibada asubuhi tumesikia kuhusiana na ile kwamba urithi wa mali au labda vitu ambavyo tulivyo navyo wakati mwingine vinakuwa ni generation kwa generation. Yaani tunavyoishi sisi, ina maana ndivyo ambavyo sasa tunawaambukiza na watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mwema huachia wana wa wanaye urithi. Lakini huyu mtoto huyu baba aliacha nini? Yeye aliacha madeni. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Na nimesoma kwenye hiyo Mithali 22:7, neno la Mungu linasema kwamba tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo madeni yanaweza kutuweka katika utumwa.
Na leo nitakwenda kuongelea kwa habari ya kwamba ni jinsi gani au kanuni za kuweza kututoa kwenye madeni. Kanuni za kuweza kututoa kwenye madeni au kanuni za kutoka kwenye madeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyoona ya kwamba kwenye hii Mithali 13:22 mtu mwema huachia wana wa wanaye urithi, na tunajua ya kwamba madeni sio mazuri. Madeni wakati mwingine yanakufanya unaweza kuwa stressed. Madeni wakati mwingine yanaweza kufanya upate magonjwa fulani. Madeni wakati mwingine yanaweza kufanya uchanganyikiwe. Tunamuona huyu mama yeye na nyumba yake wameokoka, lakini bado huyu mume aliweza kuachia madeni. Ina maana walikuwa na madeni. Kwa hiyo hii roho ya madeni ni roho kamili ambayo inatenda kazi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na roho hii inapomwingia mtu unakuta inamletea matatizo makubwa na inavuruga kabisa mfumo wa maisha. Maana wewe utakuwa wewe ni kulipa tu. Unachopata unalipa tu. Sasa ukishaanza kulipa linatokea ili unaenda unakopa tena, unaenda unalipa. Kwa hiyo unakuta linaharibu mfumo mzima wa maisha yako au inaharibu mfumo mzima wa maisha yangu. Sina maana kwamba kukopa ni vibaya au watu wasikope. Lakini unakopa kwa ajili ya nini? Hapa sizungumzii hapa nazungumzia yani madeni yale ambayo unakopa, wakati mwingine unajishangaa, hivi kwa nini nimekopa? Hata ile niliyokopa hivi nimeitumiaje? Yaani huoni kitu ambacho umefanya kupitia na kile kitu ambacho umefanya nini? Umekopa. Kwa hiyo madeni yanatesa. Tunaona mwanamke huyu anakwenda kwa Eliya, na ni Biblia iko clear kabisa. Inatuambia analia. Ina maana alikuwa na huzuni ndani ya moyo wake. Analia kwa Eliya. Na yule anamwambia sasa, nikufanyie nini? Je, una nini ili niweze kukusaidia uweze kutoka pale ambapo upo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa ukasema mbona mimi sijakopa mahali? Sidaiwi na mtu yoyote. Ni sawa, lakini kabla tujaingia kuona hizo kanuni za kwamba ni jinsi gani ninaweza kutoka kwenye madeni, hebu tuangalie viashiria vya kuwa na roho ya madeni. Viashiria vya kuwa na roho na madeni. Utajuaje kama hii roho imeshanikamata au imeshaanza kuninyemelea sasa kunishika? Jambo la kwanza ni kwamba kiashiria cha kwanza ni kwamba ni kupenda kukopa hata kama una hela. Yaani wewe unayo hapa, unaweza ukaenda dukani na usimlipe yule mtu. Ukasema kwamba au kampa kidogo, kitu anauza labda shilingi 500, wewe unampa 200. Lakini sio kama ile hela unaenda kuitumia kwa kitu chochote, hapana. Yaani umeiweka tu au unaichukua ile pesa unaenda sasa kuiweka ile iliyobaki ambayo hujamlipa, unaenda kuificha. Kwa hiyo leo umempa 200, kesho utatoka tena na 100 unaenda kwa nini usimpe pale pale yote? Kwa hiyo ukiona hiyo kwamba you have cash, una cash lakini hulipi, ujue hiyo lote tayari inafanya nini? Inakunyemelea. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kiashiria cha pili ni kwamba kutamani kila kitu unachokiona mbele yako. We unataka uwe navyo, kila kitu uwe nacho. Kwa hiyo ukitamani kumiliki kila kitu wakati uwezo wa kumiliki huna, itakupelekea tu uende ukakope ili uweze kuwa na hicho kitu. Kwa hiyo ukiona ako kahali yako ujue kwamba hapa hii hali sio nzuri. Nina keshi lakini nimenunua kitu, basi nitataka nikope. Mtu anapitisha kitu hapo, labda ni kama ni tembele au nini, utamwambia tu pitia kesho, lakini sio kama huna 200 ndani, unayo. Na sio kama ina kazi nyingine. Unamwambia tu bwana, hebu pita kesho. Yaani ile kutoa kesho unajisikia kama ni dhambi. Wewe ukishaona hivyo tujue hichi kiashiria hichi sio kizuri. Kwa hiyo ya pili nimesema kutamani kila kitu unachokiona mbele yako. Na unataka kukimiliki wakati huna uwezo wa kimiliki. Kiashiria cha tatu ni kwamba kutokuridhika na ulivyo navyo. Usipojifunza kuridhika na vile ulivyo navyo, utajikuta ya kwamba unaingia kwenye madeni yasiyokuwa na lazima. Kutokuwa na kiasi, au tunaweza kusema hivyo, kutokuwa na kiasi au kutokuridhika na vile ambavyo unavyo. Kiashiria cha nne ni kwamba kukopa bila malengo. Kukopa bila malengo. Mradi tu umesikia sehemu fulani wanatoa riba nafuu, mbio. Hapa kuna riba nafuu, unaenda.
Huna lengo lolote, huna nini, au hapa hamna, yani sijajua kama kulikuwa kuna mikopo haina riba, lakini kuna wengine wanasema yani ukichukua hela haina riba unairudisha vile vile unaenda, lakini sio kama una lengo na ile pesa, wewe tu unaenda. Hata nikaja kujiassess mimi mwenyewe. Nikasema unajua Mungu anapokupa ujumbe fulani unajiuliza nawe mwenyewe, Mungu mbona mimi hapa bado? Mbona mimi hapa bado? Lakini ndio hivyo, neno la Mungu linakata kote kote. Unaona? Kwa hiyo nikaja mimi nilikuwa na tabia ya kwamba yani hela kwenye simu labda ni Tigo au Voda, yani huwa haikai. Yani nikishalipa tu nakopa tena hapo hapo. Unaona? Sio kama nafanyia kitu, yani tanani tu yani mradi tu ile hela nimeitoa, afu nitapata tena nyingine nalipa. Hapo hapo nakaa, yani nasubiri tu kama vidakika fulani hivi naitoa tena ile. Sio kama na kazi nayo, hapana. Saa nyingine labda nitasema tu haya, napiga simu Savana, leteni kitimoto. Yani hakuna matumizi ya nani ya lazima. Unakopa bila malengo. Kwa hiyo ukiona viashiria hivyo ujue ya kwamba hapo ile roho inakunyemelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wajanja kweli hawa watu wa nani? Wa mambo ya simu. Sasa hizi ukiangalia simu yangu, wametuma pia ile tunakopesha. Ile nani, nini songesha. Na iangalia tu, yani sitaki, nishamwambia Bwana sitaki. Mpaka nitakapokuwa nitaitumia kwa wakati maalum. Lakini wanasema nani sasa unaweza ukaichukua hii. Nimesema hapana. Na hii ndio inatupelekea unakopa kwenye simu, unakopa ukishindwa kulipa, unatupa ile line, unasajili nyingine, unaona? Unaingia tena kwenye dhambi nyingine isiyokuwa ya muhimu. Kwa hiyo ukiona unakopa bila malengo, jua ya kwamba hiyo ni roho ambayo inakunyemelea. Kiashiria cha tano ni kwamba kushindwa kulipa madeni. Ukiona unashindwa kulipa madeni, wewe ujue tayari hiyo roho imeshakukamata. Lazima ufanye kitu ili uweze kutoka. Maana umekopa, yamkini nao ukuwa na lengo maalum ya hiyo pesa, umeshindwa tena kulipa, unajikuta sasa unaingia tena kwenye mambo mengine. Kwa hiyo ukiona unashindwa kulipa madeni, hata hayo ya kwenye simu pia, jua ya kwamba ile roho tayari imeshakukamata. Inachofanya pale ni kuweka mizizi sasa. Na ikishaweka mizizi, kutoka huwa ni shughuli. Ndio ile unaanza unakopa hapa, unalipa hapa. Kule tayari wameongeza riba. Akija yule tena wa kule, unaenda tena sehemu nyingine, unakopa kule tena kuna riba. Hapa unaweka, unamkuja unamrudishia huyu. Huyu yule tena anakuja anakudai. Unaenda, yani unahamisha sasa madeni, unahamisha, unahamisha. Unakuta hakuna progression. Na hii ndio nimesema inatuharibia mfumo wa maisha yetu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa ni mambo gani kabla tujaingia kwenye hizo kanuni za kuweza kutoka kwenye madeni? Ni mambo gani ya kukumbuka? Tutakwenda kujifunza kupitia hiki ambacho tumesoma kwenye hii Wafalme wa Pili, sura hiyo ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mambo ya kukumbuka, jambo la kwanza ni kwamba tukumbuke ya kwamba Mungu huwa anatumia kile ambacho tulicho nacho. Ukiangalia mstari wa pili, huyu mwanamke aliulizwa una nini? Akasema sina kitu ila chupa ya mafuta. Na hicho ndicho Bwana ambacho alienda kutumia, akakimultiply, akaweza kupata mafuta mengi, akamwambia nenda kauze na kufanya nini? Uza, ukishauza nenda kalipe nini? Kalipe madeni. Kwa hiyo jambo la kukumbuka, kitu cha kwanza ni kwamba Mungu daima anatumia ulichonacho. Wewe una nini? Ukimwangalia pale Musa, Mungu alitumia tu fimbo aliyokuwa nayo mkononi mwake ili wana wa Israeli waweze kupita kwenye ile bahari. Ukimwangalia Daudi wakati anaenda kugombana na Goliati, ukiangalia yule mfalme alijaribu kumvisha yale mavazi ya kivita, lakini ilifika mahali akafanya nini? Alipoyavaa tunaona aliona yamemshinda, lakini alitumia nini? Alitumia kombeo tu na yale majiwe aliyokuwa nayo, akaweza kufanya nini? Kumwangusha Goliati chini. Kwa hiyo Mungu daima huwa anatumia vile ambavyo tulivyo navyo. Wewe sasa una nini? Wakati mwingine anaweza kutumia tu au ukawa na wazo la biashara. Hilo hilo ndio Bwana atakalo kwenda kulitumia. Unaweza ukaenda ukaliuza sehemu, na unavyoliuza kwa mtu fulani ukajishangaa kwamba unapata kile ambacho unakipata ili kuweza kukidhi mahitaji yako au ili kuweza kulipa madeni. Wakati mwingine Mungu anaweza kutumia tu kipaji ulichonacho. Wakati mwingine Mungu anaweza kutumia ujuzi ulionao. Kwa hiyo kile ambacho ulichonacho ndicho ambacho mara nyingi Mungu anaweza kutumia ili uweze kutoka pale ambapo unatakiwa kutoka. Ni maombi yangu kwamba Mungu akuonyeshe ulichonacho, maana ndicho Mungu atakachotumia kukuondoa kwenye madeni au mahali popote ambapo una struggle Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke Elisha aliuliza, nikufanyie nini? Je, una nini? Akasema sina kitu, mjakazi wako. Yaani alijiona ya kwamba hana kitu ila chupa ya mafuta. Kwa hiyo yeye hata ile ya kuiona aliidharau. Kwa hiyo unawezekana kuna kitu ambacho unakidharau unacho, kuna kipawa ambacho Mungu amekupa unacho, hicho ndicho Mungu ambacho atakwenda kukitumia ili kuweza kukufanyia maajabu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili la kukumbuka ni kwamba fuata maagizo ya Mungu hata kama utaona hayana maana. Fuata maagizo ya Mungu hata kama utaona hayana maana. Na hii tunaipata kwenye ule mstari wa 3 hadi wa 4. Pale Elisha anamwambia sasa nenda kwa majirani kazime vyombo, na anamwambia ukazime vyombo, tena vyombo vitupu na visiwe vichache, viwe tu vingi. Kwa hiyo chukua vyombo kadri ya uwezo wako, nenda kazime. Kwa hiyo hayo ndio maagizo ambayo huyu mwanamke alipewa. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza kutupa maagizo ambayo yanaweza kuonekana ya kwamba hayana maana kwetu. Hivi unaenda kugonga kila mlango, ngongongo, naombeni chombo. Chombo kitupu. Lazima wakati mwingine watakuuliza unaenda kufanyia nini? Tunaona saizi watu wanaokota makopo, si ndio? Wakati zamani tulikuwa tunaona ni wenda wazimu tu wanaokota makopo. Lakini saizi kumbe yale makopo yanafanya nini? Yanatumika. Kwa hiyo ndivyo hivyo, unaenda umeambiwa, anakuambia nenda kaokote nani, kagonge, katafute vyombo, makopo, lete machupa ya maji. Unaenda ngongongo, odi Madam Sara, naomba chupa tupu za maji. Yaani wakati mwingine unaona kama haileti akilini. Kwa hiyo kuna maagizo mengine Mungu ambayo atatupa, tutaona ya kwamba hayana maana, lakini tukiyafuata hayo ndiyo ambayo yatatutoa pale ambapo tunatakiwa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu la kukumbuka ni hili. Tunaona huyu mjane aliambiwa funga mlango. Ukishaenda kuazima, umerudi wewe na watoto wako, sasa funga mlango. Kwenye ule mstari wa 4 hadi mstari wa 5 alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamwambia kwamba usimwambie kila mtu, kwa maana unapomwambia kila ukiwaambia wengine wanaweza kukukatisha tamaa, usiweze kufikia ule muujiza wako. Kwa hiyo kaa kimya, focus kwenye lile agizo ambalo Bwana amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yako yapige kelele. Sio lazima kumwambia kila mtu. Acha watu waone matokeo. Kama matokeo mengine la kukumbuka ni kwamba tukumbuke ya kwamba maagizo ya Mungu huleta mafanikio. Utaona kwenye ile mstari wa 6, baada ya kwenda kukusanya vyombo, kuingia ndani na kufunga mlango, wakakaa kimya, wakajaza vile vyombo vyote vikajaa mafuta. Na baada ya kusema kwamba hakuna kitu kingine, mwanamke nenda ukauze. Kwa hiyo yani ghafla tu yule mwanamke akageuka kuwa nani? Mjasiriamali au kuwa ni mfanyabiashara. Nenda kauze. Lakini hakuishia hapo. Alisema nenda kauze, afu kafanye nini? Kalipe madeni yale yanayobaki ndio ufanye nini? Ubaki nayo. Jambo la tano la kukumbuka, usisahau kumshukuru Mungu. Kwenye ule mstari wa 7, baada ya vyombo hivi kujaa, tunaona huyu mwanamke aliweza kurudi kwa Elisha ambaye Mungu alimtumia. Kwa hiyo Mungu anapokuwa amekutendea jambo fulani, usisahau kurudi kumshukuru. Pia kama itakupendeza, usisahau kuwapa habari wale waliokusaidia kupata huo muujiza. Kama ambavyo huyu amekuja akamwambia Elisha. Kwa hiyo vivyo hivyo wale watu ambao mnakaa nao, mnaomba nao kwa ajili ya jambo fulani, usisahau kumpa mrejesho. Kwenye mambo ya pesa unaweza ukaomba na mtu kwa masala ya pesa na Mungu akaachilia, akambariki, akafungua milango, kukuletea taarifa kwamba Mungu amejibu. Sijui anaona utamkopa, hakupi taarifa. Mungu atusaidie. Mpe taarifa. Inasaidia nini? Inasaidia kuongeza imani ya yule ambaye mlikuwa mnaomba naye, kwamba siku nyingine hata mtu mwingine anapomwambia tuombe au anapokwenda mbele za Mungu anamwambia, Bwana, tulikaa na mtu fulani, tulipatana, ukatenda, ninajua kwamba utatenda kwa huyu. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kwamba kuwapa taarifa hata wale watu ambao tumeshirikishana nao. Au roho ya madeni ndio inanyemelea. Na tumeangalia mambo gani ya kukumbuka kupitia huyu mwanamke kwenye hii Wafalme wa Pili 4:1-7. Sasa twende tukaangalie baadhi ya kanuni za kututoa kwenye madeni. Baadhi ya kanuni za kututoa kwenye madeni. Kanuni ya kwanza tutaipata kwenye ile Luka 14 mstari wa 28. Luka 14 mstari ule wa 28. Neno la Mungu linasema, ni nani kati yenu ambaye kama anataka kujenga Hata kaa kwanza na kufanya makisio ya gharama, aone kama ana fedha za kutosha kukamilisha ujenzi? Ni nani ambaye anataka kujenga afu asikae kwanza chini akapiga gharama za ujenzi ndipo akaanza ujenzi huo? Anaendelea anasema, kwa maana ikiwa atajenga msingi alafu ashindwe kuendelea, wote wakauona watamcheka wakisema, mtu huyu alianza kujenga lakini ameshindwa kumaliza. Mstari wa 31. Au tuseme mfalme mmoja anataka kwenda vitani kupigana na mfalme mwingine, si atakaa kwanza ajishauri kama yeye na jeshi lake lenye watu 10,000 ataweza kupigana na yule anayekuja na watu 20,000? Kama hawezi, basi itambidi apeleke wajumbe wakati yule mfalme mwingine bado yuko mbali na kuomba masharti ya amani. Kwa hiyo kabla haujaenda kupigana, tutolea mfano hapo Bwana Yesu, kabla mfalme hajaenda kupigana na mtu mwingine ataliangalia kwanza jeshi lake. Ataliangalia kwanza jeshi lake, aangalie na jeshi lile la kule, ajipime. Tunajifunza nini hapa? Kanuni ya kwanza tunasema weka kumbukumbu zako vizuri. Yaani jua wewe una nini na unadaiwa nini. Vitu gani ninavyo na ninadaiwa kitu gani? Ukishaweka kumbukumbu zako vizuri, hii pia itakusaidia katika kuweza kuyapangua yale madeni ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwamba huwezi kushinda kile ambacho hujakitambua. Kwa hiyo lazima utambue una nini na unadaiwa nini. Ukishaweka hizo kumbukumbu vizuri, hizi ndizo ambazo zitaweza kukusaidia ili uweze kutoka pale kwenye madeni. Kanuni ya pili ni hii: kuwa na mpango wa bajeti, au uwe na bajeti. Uwe na bajeti. Na hii bado tunaipata hapo kwenye Luka 14:28. Lazima uwe na bajeti. Kwa nini uwe na bajeti? Tunasema uwe na bajeti kwa sababu bajeti inahakikisha vipaumbele vyako vinapatikana. Vile vipaumbele vyako utavifikia. Unapokuwa na bajeti, lazima kwanza utaanza vile vitu ambavyo unavipa vipaumbele. Na huwezi kuwa na bajeti kama hujaandika. Huwezi kusema tu eti unatembea na bajeti yako kichwani. Ni mfano mdogo tu kwa sisi wa mama, hata kwangu mimi. Saa nyingine nisipoandika vitu kwenye karatasi, naingia hapo mashine tatu, najikuta nimenunua vitu tofauti. Nikienda nyumbani wananiambia nyanya hujaleta, kitunguu huja, lakini mbona nimekuja na lundo ya vitu? Kumbe sikuandika vitu chini. Kwa hiyo lazima tuwe na bajeti, na kama nilivyosema huwezi kuwa na bajeti ikiwa haujaiandika. Chukua karatasi, chukua kalamu, andika bajeti yako pale. Na bajeti yako lazima iwe na uhalisia. Tunapoongelea masuala ya bajeti, bajeti tu ni mpango wa matumizi, kwamba wewe una kiasi gani na bajeti yako umeipanga kiasi gani. Kwa hiyo kama unaibajetia 5,000 ukapanga bajeti ya 1,000 ya 10,000, ile 5,000 unaenda kuipata wapi? Obvious tu utaingia kwenye nani, songesha. Kama bado hujasongesha utavuta kule ili uweze kuipata. Kwa hiyo tayari unakuwa umeingia nini? Kwenye kukopa tena. Kwa hiyo bajeti yako lazima iwe na uhalisia, na unapopanga bajeti hakikisha ya kwamba bajeti yako umeiandika, kama ni kwenye diary au kama ni kwenye karatasi. Na tunasema ya kwamba bajeti yako lazima iendane na matumizi yako. Kwa hiyo angalia kile kipato unachopata na bajeti yako pia. Yaani bajeti yako isizidi kile kipato ambacho unapata. Hivyo itakusababisha uweze kuingia tena kwenye madeni, au itatusababisha tuweze kuingia kwenye madeni. Jambo la tatu, kanuni ya tatu ambayo inaweza kutufanya ili tuweze kutoka kwenye madeni ni ambayo inatoka kwenye Waebrania 13:5, na nimekwisha kusema kule kwa habari ya viashiria. Utajuaje kama na viashiria vya madeni? Hii Waebrania 13:5 inasema maisha yenu yasitawaliwe na tamaa ya kupenda fedha, na mridhike na mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, Mungu wetu huyo amesema, sitakupungukia kamwe wala sitakuacha. Sawa sawa, eh? Sitakupungukia kamwe wala sitakuacha. Kwa hiyo kanuni ya tatu ni kwamba ridhika na ulicho nacho. Tupunguze kukopa. Kama unaona ya kwamba Kukopa lakini pasipo kufanya vitu vya msingi, basi punguza kukopa au acha kabisa. Yaani usiwe na madeni mapya yasiyokuwa ya lazima. Hayo ndio ambayo yanatupelekea sasa tunakuwa frustrated pamoja na kwenye maisha yetu. Kanuni ya nne ni kwamba, kanuni ya nne ili uweze kutoka kwenye madeni au ili tuweze kutoka kwenye madeni ni kwamba ni lazima tulipe zaka. Lipa zaka yako. Mungu atusaidie. Na hapa kwenye kulipa zaka ina maana tulipe zaka iliyo kamili. Tulipe zaka iliyo kamili. Tusipotoa zaka wakati mwingine tunajikuta ya kwamba mambo yetu yanakuwa yamebana. Tunajikuta ya kwamba hapa huwezi kusogea, hapa huwezi kusogea. Lakini kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumemuibia Bwana. Ni kwa sababu hatujalipa zaka. Na kila mtu huwa anatoa zaka. Kila mtu huwa anatoa zaka. Yaani kama hutoi zaka kwa Mungu, basi unatoa zaka kwa shetani. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kwa hiyo utajikuta wakati mwingine hujatoa zaka, mara linatokea hili, linatokea hili. Kwa hiyo ile pesa unaweza ukapeleka kule kwenye magonjwa, au mara sijui mjomba amefanya nini, unaituma. Kwa hiyo kila mtu atambue ya kwamba kama haulipi zaka kwa Mungu, ina maana hiyo zaka unaitoa kwa shetani. Na usipotoa zaka, ina maana tunasema kwamba unaondoa ule msingi wa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zaka ni muunganiko na ulinzi wa fedha zako pamoja na mafanikio yako. Ndio ambao unalinda mafanikio yako, ndio ambao unafanya wewe uweze kusonga mbele. Kwa hiyo unapotoa zaka pia unamfanya Mungu kuwa mshiriki katika chochote ambacho unakifanya, au unamfanya Mungu kuwa mdau katika chochote ambacho unakifanya. Sasa Mungu akiwa mdau kwa chochote ambacho unakifanya, unategemea nini? Unategemea kuluzi? Unategemea kushindwa? Hapana. Mungu anapokuwa mdau au mshiriki katika chochote ambacho tunakifanya, ina maana tunategemea kuwa na maendeleo mazuri, tunategemea pia kuwa na maongezeko. Na pia tutambue ya kwamba zaka inaleta hukumu kwa adui wa ustawi wako au adui wa maendeleo yako. Wakati mwingine Mungu hatuonyeshi mambo fulani, lakini kumbe kupitia ile zaka yetu ndio ambayo inaweza kumzuia adui asiweze kuharibu yale mambo yetu ambayo Bwana ametubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zaka pia inafungua madirisha ya mbinguni, inaleta maongezeko, inakemea aibu, especially hizi aibu za madeni. Wanakuja sijui kubeba nini, wanakuja kubeba nini. Wakati mwingine hii kwenye vikundi wanakujaga tu wote. Siku ya tunachukua kwa mtu fulani, unaona tu wanakuja wote. Kule Uswahilini ndio wanaenda kabisa na ngoma, wanakodi. Siku hizi wameanzisha na keki. Sasa sijui ni la kweli au ni mitandao. Wanaandika kabisa pale kwenye keki, wanakutengenezea keki nzuri wanakuletea. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaaibisha, ni mambo ambayo yanatia aibu. Lakini tunapokuwa tunalipa zaka ni kwamba inakemea aibu, pia inatuletea maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuna struggle katika mambo haya? Watu wengine, kwa mfano mimi, hatujafundishwa na wazazi. Kwa hiyo unakuta ndio maana tunapata shida sana kwenye mambo ya kutoa zaka, especially pesa ikishaongezeka. Nitoe 500,000, sio 500,000, unaiona kubwa sana. Kwa hiyo tunafundishwa nini? Tuwafundishe pia watoto wetu. Yaani hivi bado mapema, hebu tuwafundishe. Kwani kumpa hela mara moja kwa mwezi kuna ubaya gani? Ukampa tu hata 500. Unampa tu hata 500, unamwambia Bwana, hapa fungu la 10 ya Mungu ni hii, ya kwako ya matumizi ni hii. Tukiwajenga watoto wetu sasa hivi inakuwa ni rahisi. Watakapofika wakubwa hawata struggle kama sisi tunavyo struggle. Na hawa saizi hawana kipato, ina maana sisi tunavyowapa ni kama sasa ndio tunaona kama ndio sisi tunamwajiri. Kwa hiyo na wenyewe sisi kwao ndio kama mabosi wao, yani ndio kama tumewajiri. Kwa hiyo tunavyowapa tunawafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Akanifurahisha mama mmoja, ilikuwa ni muda mrefu sana kabla hata sijaolewa, bado niko binti. Nikawa nimeenda kumtembelea kwake. Nikaona siku ya Jumapili tunatoka sasa tunaenda kanisani, naona anawapa watoto wake sadaka hii, sadaka hii. Wakashangaa, mama leo umetupa sadaka kubwa. Akasema nimewapa sadaka kubwa kwa nini? Maisha, gharama za maisha zimekuwa ziko juu sana. Kwa hiyo ndio maana nimewapa sadaka kubwa.
Lakini sasa hivi gharama za maisha zikiwa juu sana, na huku mapato ya kanisa yanafanya nini? Yanapungua. Yaani imekuwa vice versa. Kumbe gharama za maisha zinapokuwa juu sana, tukumbuke hata kanisani pia gharama zimeongezeka. Yaani umeme ule unaolipa kule na hapa ni hivyo hivyo. Yaani sio kama hapa wametutuni kidogo kwamba wameweka ka asilimia fulani nani, pasenti fulani kwamba ni punguzo, sijui nisemeje. Yaani gharama za maisha zinapokuwa juu, ina maana gharama za maisha ziko juu mahali pote. Kwa hiyo tuwafundishe watoto wetu jinsi ya kutoa zaka. Jumatano tukawa na somo zuri sana kwa watoto la jinsi ya kutoa zaka. Na watoto wakajielezea, wakapatia ile swali vizuri kabisa. Wakapatia ile swali vizuri. Kwa hiyo tuwafundishe. Tunajua walimu wa watoto mnawafundisha, lakini nikawa na wazo, kama itapendeza basi tuwaandalie hata watoto bahasha zao. Yaani nachojua, unajua mtoto anafanya kwa kuiga. Kwa hiyo anapoona kipindi chao kile wanapokuwa na darasa lao tunavyowaacha hapa, ikifika wakati wa matoleo waiteni wenye zaka wafike. Wale wengine wataanza kufanya nini? Wataanza kuiga. Mbona fulani ametoka? Maana wenyewe wanafanya, kumbe katika kuiga anajifunza kitu na kinakaa kichwani. Atakapokuwa mkubwa anakumbuka, ha struggle tena kama sisi tunavyo struggle kwamba hii zaka ni hivi. Naamini hili mchungaji linawezekana. Kama tuandalie kabisa na bahasha zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya tano ambayo inaweza kututoa kwenye madeni ni hii ambayo tunaipata kwenye ile Zaburi 37 mstari ule wa 21. Zaburi 37 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili hukarimu. Asiye haki hukopa wala hafanyi nini? Halipi, bali mwenye haki hufadhili hukarimu. Ukiendelea mstari wa 22 anasema, maana waliobarikiwa na yeye watairithi nchi, nao waliolaaniwa na yeye wataharibiwa. Kwa hiyo tunaona Daudi katika hii Zaburi anaonyesha au anaeleza juu ya tabia na mwenendo ya mtu mwenye haki. Watu wenye haki wana tabia gani? Sisi wenye haki tuna tabia gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi wenye haki tuna tabia tofauti na huyu mtu asiyekuwa na haki. Biblia inasema asiye haki hukopa wala halipi, lakini sisi ni watu wenye haki, kwa hiyo inatakiwa tufanye nini? Tulipe. Kwa hiyo kanuni ya tano ni kwamba fanya mpango wa malipo au fanya mpango wa kulipa. Bwana Yesu atusaidie. Dawa ya deni tumesema ni nini? Kulipa. Dawa ya deni sio kukimbia. Dawa ya deni sio kuzima simu. Dawa ya deni sio kutupa laini na kusajili nyingine watu wasikutafute. Dawa ya deni sio kukimbia nani? Kukimbia nini? Kukimbia mtaa, kukimbia nani? Unakimbia mkoa, unaenda. Tukisikia tu umekufa tutakuja kama huyu mama. Mbona tumesikia hapa kwenye nani? Kwenye mafundisho ya wanafunzi. Yesu akitolea ule mfano wa wale watu, yule mkopeshaji aliyowakopesha wale watu wawili, alifanya nini? Aliwasamehe. Lakini huyu mbona hakusamehe? Mme amekufa lakini akafanya nini? Akarudi kudai. Na yamkini huyu mama hakuwa na kitu cha kumlipa, ndio maana akasema sasa mimi saizi nachukua watoto wako, maana labda hakuwa na kitu cha kulipa. Sasa nataka watoto wako wawili. Mume huna, una madeni na watoto wako wanafanya nini? Wanachukuliwa. Kwa hiyo unabaki peke yako. Hebu jiweke kwenye vaa viatu vya huyu mama. Alikuwa yuko kwenye hali gani? Kwa hiyo alikuwa yuko kwenye hali mbaya. Kwa hiyo tunapokopa tulipe. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Tusikimbie ili tuwe huru. Tunavyokopa tulipe. Sasa nini matokeo ya kutokulipa? Huwa vinatokea nini? Yanatokea mambo mengi. Na ninasema tunapokopa tulipe, wala huna haja ya kusumbuka. Wewe tengeneza tu ule mpango wako wa kulipa, afu anza na yale madeni madogo madogo. Sara anadai 10,000. Mrs. Lubunga anadai 20. Mchungaji Mama Kitine anadai ngapi? 500,000. Anza kunitoa mimi mwenye 10,000. Ukianza huyu wa 500,000 huyu itakukatisha tamaa, maana haiishi na hautamaliza, unajikuta umekata tamaa. Kwa hiyo anza na wale wenye madeni madogo madogo. Ukimtoa yule kwanza, yes, nimeweza hili, nitaweza yule anayefuata. Una mpango tena yule wa pili. Ukimtoa yule tena unajua aha, nimeweza hili, basi nitaweza tena yule ambaye mwingine anafuatia. Kwa hiyo nini matokeo ya kutokulipa?
Jambo la kwanza ni kwamba linavunja mahusiano. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba unavunja mahusiano mazuri na watu au katika jamii. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujaweza kulipa lile deni. Na jambo la pili ni kwamba linaondoa usipolipa kunaondoa uaminifu. Watu wanakuwa hawakuamini au jamii inakuwa haikuamini. Wakati mwingine pia usipolipa inasababisha magomvi. Unakuta unamdai mtu na umesikia kabisa anakusema kwa watu, bwana fulani nimemkopa, yani toka nimkope hajawahi kunilipa, na akakusemea maneno mabaya. Utaacha kumwakia huyo mtu? Lazima tu utamwamkia. Kwa hiyo unajikuta sasa unatengeneza magomvi kati ya wewe na yule mtu ambaye unamdai. Matokeo mengine ya kutokulipa ni kwamba yanaondoa heshima. Madeni yanadhalilisha, yanatuondolea heshima, tunamwaibisha hata huyu Mungu wetu. Kwa nini tunasema yanadhalilisha? Ni kwa sababu kama nilivyosema, watu wanakuja nyumbani kwako, labda wanataka watoto, wanataka sijui wachukue kiwanja, wanataka TV, sijui wanataka gari, wanataka nyumba. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba tunafanya nini? Yanatuondolea heshima katika jamii. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Jambo lingine ni kwamba madeni yanakosesha amani na kuleta huzuni. Unakosa ujasiri wa kusimama katika jamii, hata kwa watu pia. Kwa hiyo yanatuondolea ile amani, na pia wakati mwingine unakuta wakati mwingine upendi, kwa hiyo unakuwa na huzuni ndani yako. Pia madeni yanaleta pia umaskini. Sasa wamekuja wakakufilisi kila kitu, ina maana unaanza upya. Kwa hiyo tunapokosa kulipa, wanapokuja kutenda yale ambayo wanatenda, utajikuta ya kwamba madeni yanatuletea umaskini, yanatuletea magonjwa pia, yanatuletea vifo pia, na mengine mengi kati ya hayo. Pia madeni ni utumwa. Unakuwa mtumwa. Wakati mwingine huna sauti. Yaani kuna kipindi hata yule anayekudai wala hajaongea pointi, lakini una support. Kwa sababu unajua hapa nikikosoa tu hapa atanikumbushia. Kwa hiyo unakuwa mtumwa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Au umeona tu simu yake. Wakati mwingine unaweza usiipokee. Tuko tunacheka tu vizuri, vizuri kabisa. Lakini umeona yule anaye Mama Inya, Mama Inya is calling, Mama Inya is calling. Najua ananidai. Utachukua ile simu, utaenda pembeni, utaongea kwa adabu zote. Lakini sio yule ambaye ulikuwa tunacheka hapo nini yanakufanya unakuwa mtumwa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kanuni ya sita ni hii, inatoka kwenye ile Mithali 3 mstari ule wa 9 na wa 10. Mithali 3:9-10. Neno la Mungu linasema, muheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Anasema ndipo ghala zako zitakapojaa hadi kufurika, viriba vyako vitafurika kwa mvinyo mpya. Napenda hii version ya English inasema kwenye hii mstari wa 9 anasema, honor your Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops. The first fruits. Kwenye tafsiri ya Kiswahili tunasema kwamba malimbuko, the first fruit. Nikawa nakumbuka hapa anaposema the first fruit, yani kile kitu the best, kile kitu cha kwanza. Kwa sisi ambao wengine tunapenda mitumba, kama mtu anauza mitumba, kama wewe ni mteja wake mzuri, mara nyingi huwa ukifungua yale mabelo, kitu cha kwanza anamwita nani? Anakuita. Maana yani upate kile kitu cha kwanza kabla hawajaja wengine wakapata yale malonya lonya. The first fruit, yani kile kitu cha kwanza. Kwa hiyo kanuni ya 4 ni kwamba toa sadaka yako iliyo bora kwa Mungu. Give the best offering to God. Toa sadaka yako iliyo bora kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukumbuke ya kwamba Mungu anapokuwa ametubariki, si kubariki tu kuinua viwango vyetu vya maisha. Hapana. Anainua viwango vyetu vya maisha na pia anataka tuinue kiwango chetu cha utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa umebarikiwa, si kwa kuyafanya tu maisha yako kuwa mazuri, ni pamoja na kuinua kiwango chako cha utoaji. Utajipima tu wewe mwenyewe. Mwaka jana au mwaka juzi sadaka yako bado unaitoaje? Ni ile ile, lakini mbona Mungu amekubariki bado unatoa vile vile. Nakumbuka kipindi nasoma chuo, Kipindi hicho nilikuwa natoa 50 50 50 hii kama 50. Nimemaliza. Yaani kale katabia kakaendelea mpaka nimepata kazi. Mpaka nimepata kazi. 50 kama 50. Nikashtuka. Hapa sio. You have to change. Lazima ubadilike. Kwa hiyo Mungu anapokuwa ametubariki, hainui tu viwango vyetu vya maisha, anataka pia, anainua pia kiwango chetu cha kuweza kumtolea, kwa sababu injili ni gharama. Tunasema injili ni bure, lakini ni gharama. Ile the means of taking that gospel is very expensive. Is very expensive. Yaani ni gharama. Maana utasema naenda kuhubiri kwenye redio. Unaenda kuhubiri for free? No. Lazima ulipe. Kwa hiyo injili ni bure, lakini ile jinsi ambavyo tunaitoa kuna gharama. Sasa tukiendelea kwamba hatumpi Mungu vile vilivyo bora, tutajikuta ya kwamba tunafanya nini? Bado tunaendelea kushuka chini. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Hebu mwambie jirani yako, najua ya kwamba wewe ni mtoaji mzuri. Lakini ongeza kwenye kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumalizie jambo lingine la mwisho, jambo la saba, kanuni ya kutoka kwenye madeni. Kanuni ya saba ni kuwa na kusudi kwa kila pesa ambayo unaipata mkononi mwako. Uwe na kusudi kwa kila pesa ambayo unaipata mkononi mwako. Yaani uwe na maono kwa kila pesa ambayo inakuja mkononi mwako. Yaani sio kila pesa inakuja wewe unanunua kitu. Unanunua kama una ukihitaji kwa wakati huo, usifanye hivyo. Una haja ya kuwa na simu 4 5, usifanye hivyo. Kama moja inakutosha, hiyo tu inakutosha. Yaani mwingine ukimuuliza, una simu 2 3. Za nini? Sio kwamba ni mfanyabiashara. Labda ingine kwamba hii nitakuwa nawapa wale nao wako pia ndio naandika hii. Kwa hiyo wakianza tu kunidai ile unazima. Lakini si watu bado wanakupata kwenye line nyingine. Kwa hiyo ukiona hivyo vitu sio vya muhimu sana, acha. Yaani usinunue kila kitu. Na zaidi ya yote katika hili, tuwe wawekezaji na tusiwe watumiaji. Let us be an investors and not spenders. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Ukiangalia watu wengi waliokuwa wamefanikiwa, especially our millionaires, wote ni wawekezaji, sio watumiaji. Kuna kipindi fulani walitoa, walimchora, ilikuwa ni nani? Sijui Dangote, kipindi kile amevuma sana. Wakamchora hapo Dangote, yuko tu na simu yake hapa. Moja tu, wakamchora na mtu mwingine kijana hapa ana mabling bling, si mnataka mabling. Sijui mabling bling kajaza huko, nakwambia yani raba wakamraba sijui ya shilingi ngapi, ukimwangalia suruali, ukimwangalia yani hana kazi. Ya vyote vya nini? Fua, uza upate mtaji, uendelee na shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe wawekezaji na tusiwe watumiaji. Ikiwa huwezi kuwekeza basi hifadhi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tumemwangalia huyu mwanamke kwenye hii Wafalme wa Pili 4:1-7, na tukaona ya kwamba anajikuta ameingia kwenye madeni. Amejikuta ameingia kwenye madeni kwa sababu ya mume wake, na amekuja huyu mdai anamdai kwamba atoe watoto wake wawe kama ndio watumwa wake. Kwa hiyo tukajifunza tukasema kwamba kwa habari ya somo la madeni, na somo likawa kwamba ni kanuni za kutoka kwenye madeni. Lakini tumeangalia viashiria vya kuona kwamba hivi hivi viashiria mimi ninavyo, na vingine Roho Mtakatifu atatukumbusha. Na tumeangalia kwamba ni mambo gani ya kukumbuka kupitia huyu mwanamke, kwamba kuna vitu tu Mungu ambavyo atatumia vile unavyo kuweza kukutoa pale ambapo ulipo, na pia tufate maelekezo Mungu anatuambia nini. Afu tukaangalia hizi kanuni za kuweza kutoka kwenye madeni, na tumeona kuna kanuni 7. Kanuni zingine Roho Mtakatifu yeye mwenyewe atakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kumalizia, tutambue ya kwamba wewe kumbuka ya kwamba wewe ni mshindi katika mambo yote au katika hali zote. Haijalishi saizi uko kwenye madeni kiasi cha kwamba umebanwa hata unashindwa kutoka, lakini jua ya kwamba wewe ni mshindi. Au roho ya madeni ndio inanyemelea. Na tumeangalia mambo gani ya kukumbuka kupitia huyu mwanamke kwenye hii Wafalme wa Pili 4:1-7. Sasa twende tukaangalie baadhi ya kanuni za kututoa kwenye madeni. Baadhi ya kanuni za kututoa kwenye madeni. Kanuni ya kwanza, Kanuni ya kwanza tutaipata kwenye ile Luka 14 mstari wa 28. Luka 14 mstari ule wa 28. Neno la Mungu linasema, ni nani kati yenu ambaye kama anataka kujenga hatakaa kwanza na kufanya makisio ya gharama, aone kama ana fedha za kutosha kukamilisha ujenzi? Ni nani ambaye anataka kujenga afu asikae kwanza chini akapiga gharama za ujenzi ndipo akaanza ujenzi huo? Anaendelea anasema, kwa maana ikiwa atajenga msingi alafu ashindwe kuendelea, wote wakauona watamcheka wakisema, mtu huyu alianza kujenga lakini ameshindwa kumaliza. Mstari wa 31. Au tuseme mfalme mmoja anataka kwenda vitani kupigana na mfalme mwingine, si atakaa kwanza ajishauri kama yeye na jeshi lake lenye watu 10,000 ataweza kupigana na yule anayekuja na watu 20,000? Kama hawezi, basi itambidi apeleke wajumbe wakati yule mfalme mwingine bado yuko mbali na kuomba masharti ya amani. Kwa hiyo kabla haujaenda kupigana, tutolea mfano hapo Bwana Yesu, kabla mfalme hajaenda kupigana na mtu mwingine ataliangalia kwanza jeshi lake. Ataliangalia kwanza jeshi lake, aangalie na jeshi lile la kule, ajipime. Tunajifunza nini hapa? Kanuni ya kwanza tunasema weka kumbukumbu zako vizuri. Yaani jua wewe una nini na unadaiwa nini. Vitu gani ninavyo na ninadaiwa kitu gani? Ukishaweka kumbukumbu zako vizuri, hii pia itakusaidia katika kuweza kuyapangua yale madeni ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwamba huwezi kushinda kile ambacho hujakitambua. Kwa hiyo lazima utambue una nini na unadaiwa nini. Ukishaweka hizo kumbukumbu vizuri, hizi ndizo ambazo zitaweza kukusaidia ili uweze kutoka pale kwenye madeni. Kanuni ya pili ni hii: kuwa na mpango wa bajeti, au uwe na bajeti. Uwe na bajeti. Na hii bado tunaipata hapo kwenye Luka 14:28. Lazima uwe na bajeti. Kwa nini uwe na bajeti? Tunasema uwe na bajeti kwa sababu bajeti inahakikisha vipaumbele vyako vinapatikana. Vile vipaumbele vyako utavifikia. Unapokuwa na bajeti, lazima kwanza utaanza vile vitu ambavyo unavipa vipaumbele. Na huwezi kuwa na bajeti kama hujaandika. Huwezi kusema tu eti unatembea na bajeti yako kichwani. Ni mfano mdogo tu kwa sisi wa mama, hata kwangu mimi. Saa nyingine nisipoandika vitu kwenye karatasi, naingia hapo mashine tatu, najikuta nimenunua vitu tofauti. Nikienda nyumbani wananiambia nyanya hujaleta, kitunguu huja, lakini mbona nimekuja na lundo ya vitu? Kumbe sikuandika vitu chini. Kwa hiyo lazima tuwe na bajeti, na kama nilivyosema huwezi kuwa na bajeti ikiwa haujaiandika. Chukua karatasi, chukua kalamu, andika bajeti yako pale. Na bajeti yako lazima iwe na uhalisia. Tunapoongelea masuala ya bajeti, bajeti tu ni mpango wa matumizi, kwamba wewe una kiasi gani na bajeti yako umeipanga kiasi gani. Kwa hiyo kama unaibajetia 5,000 ukapanga bajeti ya 1,000 ya 10,000, ile 5,000 unaenda kuipata wapi? Obvious tu utaingia kwenye nani, songesha. Kama bado hujasongesha utavuta kule ili uweze kuipata. Kwa hiyo tayari unakuwa umeingia nini? Kwenye kukopa tena. Kwa hiyo bajeti yako lazima iwe na uhalisia, na unapopanga bajeti hakikisha ya kwamba bajeti yako umeiandika, kama ni kwenye diary au kama ni kwenye karatasi. Na tunasema ya kwamba bajeti yako lazima iendane na matumizi yako. Kwa hiyo angalia kile kipato unachopata na bajeti yako pia. Yaani bajeti yako isizidi kile kipato ambacho unapata. Hivyo itakusababisha uweze kuingia tena kwenye madeni, au itatusababisha tuweze kuingia kwenye madeni. Jambo la tatu, kanuni ya tatu ambayo inaweza kutufanya ili tuweze kutoka kwenye madeni ni ambayo inatoka kwenye Waebrania 13:5, na nimekwisha kusema kule kwa habari ya viashiria. Utajuaje kama na viashiria vya madeni? Hii Waebrania 13:5 inasema maisha yenu yasitawaliwe na tamaa ya kupenda fedha, na mridhike na mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, Mungu wetu huyo amesema, sitakupungukia kamwe wala sitakuacha. Sawa sawa, eh? Sitakupungukia kamwe wala sitakuacha.
Kwa hiyo kanuni ya tatu ni kwamba ridhika na ulicho nacho. Tupunguze kukopa. Kama unaona ya kwamba unaenda kukopa lakini pasipo kufanya vitu vya msingi, basi punguza kukopa au acha kabisa. Yaani usiwe na madeni mapya yasiyokuwa ya lazima. Hayo ndio ambayo yanatupelekea sasa tunakuwa frustrated pamoja na kwenye maisha yetu. Kanuni ya nne ni kwamba, kanuni ya nne ili uweze kutoka kwenye madeni au ili tuweze kutoka kwenye madeni ni kwamba ni lazima tulipe zaka. Lipa zaka yako. Mungu atusaidie. Na hapa kwenye kulipa zaka ina maana tulipe zaka iliyo kamili. Tulipe zaka iliyo kamili. Tusipotoa zaka wakati mwingine tunajikuta ya kwamba mambo yetu yanakuwa yamebana. Tunajikuta kwamba hapa huwezi kusogea, hapa huwezi kusogea. Lakini kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumemuibia Bwana. Ni kwa sababu hatujalipa zaka. Na kila mtu huwa anatoa zaka. Kila mtu huwa anatoa zaka. Yaani kama hutoi zaka kwa Mungu, basi unatoa zaka kwa shetani. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kwa hiyo utajikuta wakati mwingine hujatoa zaka, mara linatokea hili, linatokea hili. Kwa hiyo ile pesa unaweza ukapeleka kule kwenye magonjwa, au mara sijui mjomba amefanya nini, unaituma. Kwa hiyo kila mtu atambue ya kwamba kama haulipi zaka kwa Mungu, ina maana hiyo zaka unaitoa kwa shetani. Na usipotoa zaka, ina maana tunasema kwamba unaondoa ule msingi wa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zaka ni muunganiko na ulinzi wa fedha zako pamoja na mafanikio yako. Ndio ambao unalinda mafanikio yako, ndio ambao unafanya wewe uweze kusonga mbele. Kwa hiyo unapotoa zaka pia unamfanya Mungu kuwa mshiriki katika chochote ambacho unakifanya, au unamfanya Mungu kuwa mdau katika chochote ambacho unakifanya. Sasa Mungu akiwa mdau kwa chochote ambacho unakifanya, unategemea nini? Unategemea kuluzi? Unategemea kushindwa? Hapana. Mungu anapokuwa mdau au mshiriki katika chochote ambacho tunakifanya, ina maana tunategemea kuwa na maendeleo mazuri, tunategemea pia kuwa na maongezeko. Na pia tutambue ya kwamba zaka inaleta hukumu kwa adui wa ustawi wako au adui wa maendeleo yako. Wakati mwingine Mungu hatuonyeshi mambo fulani, lakini kumbe kupitia ile zaka yetu ndio ambayo inaweza kumzuia adui asiweze kuharibu yale mambo yetu ambayo Bwana ametubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zaka pia inafungua madirisha ya mbinguni, inaleta maongezeko, inakemea aibu, especially hizi aibu za madeni. Wanakuja sijui kubeba nini, wanakuja kubeba nini. Wakati mwingine hii kwenye vikundi wanakujaga tu wote. Siku ya tunachukua kwa mtu fulani, unaona tu wanakuja wote. Kule Uswahilini ndio wanaenda kabisa na ngoma, wanakodi. Siku hizi wameanzisha na keki. Sasa sijui ni la kweli au ni mitandao. Wanaandika kabisa pale kwenye keki, wanakutengenezea keki nzuri wanakuletea. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaaibisha, ni mambo ambayo yanatia aibu. Lakini tunapokuwa tunalipa zaka ni kwamba inakemea aibu, pia inatuletea maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuna struggle katika mambo haya? Watu wengine, kwa mfano mimi, hatujafundishwa na wazazi. Kwa hiyo unakuta ndio maana tunapata shida sana kwenye mambo ya kutoa zaka, especially pesa ikishaongezeka. Nitoe 500,000, sio 500,000, unaiona kubwa sana. Kwa hiyo tunafundishwa nini? Tuwafundishe pia watoto wetu. Yaani hivi bado mapema, hebu tuwafundishe. Kwani kumpa hela mara moja kwa mwezi kuna ubaya gani? Ukampa tu hata 500. Unampa tu hata 500, unamwambia Bwana, hapa fungu la 10 ya Mungu ni hii, ya kwako ya matumizi ni hii. Tukiwajenga watoto wetu sasa hivi inakuwa ni rahisi. Watakapofika wakubwa hawata struggle kama sisi tunavyo struggle. Na hawa saizi hawana kipato, ina maana sisi tunavyowapa ni kama sasa ndio tunaona kama ndio sisi tunamwajiri. Kwa hiyo na wenyewe sisi kwao ndio kama mabosi wao, yani ndio kama tumewajiri. Kwa hiyo tunavyowapa tunawafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Akanifurahisha mama mmoja, ilikuwa ni muda mrefu sana kabla hata sijaolewa, bado niko binti. Nikawa nimeenda kumtembelea kwake. Nikaona siku ya Jumapili tunatoka sasa tunaenda kanisani, naona anawapa watoto wake Sadaka hii, sadaka hii. Wakashangaa. Mama leo umetupa sadaka kubwa. Akasema nimewapa sadaka kubwa kwa nini? Maisha, gharama za maisha zimekuwa ziko juu sana. Kwa hiyo ndio maana nimewapa sadaka kubwa. Lakini sasa hivi gharama za maisha zikiwa juu sana na huku mapato ya kanisa yanafanya nini? Yanapungua. Yaani imekuwa vice versa. Kumbe gharama za maisha zinapokuwa juu sana, tukumbuke hata kanisani pia gharama zimeongezeka. Yaani umeme ule unaolipa kule na hapa ni hivyo hivyo. Yaani sio kama hapa wametutuni kidogo kwamba wameweka ka asilimia fulani nani, pasenti fulani kwamba ni punguzo, sijui nisemee. Yaani gharama za maisha zinapokuwa juu, ina maana gharama za maisha ziko juu mahali pote. Kwa hiyo tuwafundishe watoto wetu jinsi ya kutoa zaka. Jumatano tukawa na somo zuri sana kwa watoto la jinsi ya kutoa zaka. Na watoto wakajielezea, wakapatia ile swali vizuri kabisa. Wakapatia ile swali vizuri. Kwa hiyo tuwafundishe. Tunajua walimu wa watoto mnawafundisha, lakini nikawa na wazo, kama itapendeza basi tuandalie hata watoto bahasha zao. Yaani nachojua, unajua mtoto anafanya kwa kuiga. Kwa hiyo anapoona kipindi chao kile wanapokuwa na darasa lao tunavyowaacha hapa, ikifika wakati wa matoleo waiteni wenye zaka wafike. Wale wengine wataanza kufanya nini? Wataanza kuiga. Mbona fulani ametoka? Maana wenyewe wanafanya, kumbe katika kuiga anajifunza kitu na kinakaa kichwani. Atakapokuwa mkubwa anakumbuka, ha struggle tena kama sisi tunavyo struggle kwamba hii zaka ni hivi. Naamini hili mchungaji linawezekana. Kama tuandalie kabisa na bahasha zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya tano ambayo inaweza kututoa kwenye madeni ni hii ambayo tunaipata kwenye ile Zaburi 37 mstari ule wa 21. Zaburi 37 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili hukarimu. Asiye haki hukopa wala hafanyi nini? Halipi, bali mwenye haki hufadhili hukarimu. Ukiendelea mstari wa 22 anasema, maana waliobarikiwa na yeye watairithi nchi, nao waliolaaniwa na yeye wataharibiwa. Kwa hiyo tunaona Daudi katika hii Zaburi anaonyesha au anaeleza juu ya tabia na mwenendo ya mtu mwenye haki. Watu wenye haki wana tabia gani? Sisi wenye haki tuna tabia gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi wenye haki tuna tabia tofauti na huyu mtu asiyekuwa na haki. Biblia inasema asiye haki hukopa wala halipi, lakini sisi ni watu wenye haki, kwa hiyo inatakiwa tufanye nini? Tulipe. Kwa hiyo kanuni ya tano ni kwamba fanya mpango wa malipo au fanya mpango wa kulipa. Bwana Yesu atusaidie. Dawa ya deni tumesema ni nini? Kulipa. Dawa ya deni sio kukimbia. Dawa ya deni sio kuzima simu. Dawa ya deni sio kutupa laini na kusajili nyingine watu wasikutafute. Dawa ya deni sio kukimbia nani? Kukimbia nini? Kukimbia mtaa, kukimbia nani? Unakimbia mkoa, unaenda. Tukisikia tu umekufa tutakuja kama huyu mama. Mbona tumesikia hapa kwenye nani? Kwenye mafundisho ya wanafunzi. Yesu akitolea ule mfano wa wale watu, yule mkopeshaji aliyowakopesha wale watu wawili, alifanya nini? Aliwasamehe. Lakini huyu mbona hakusamehe? Mme amekufa lakini akafanya nini? Akarudi kudai. Na yamkini huyu mama hakuwa na kitu cha kumlipa, ndio maana akasema sasa mimi saizi nachukua watoto wako, maana labda hakuwa na kitu cha kulipa. Sasa nataka watoto wako wawili. Mume huna, una madeni na watoto wako wanafanya nini? Wanachukuliwa. Kwa hiyo unabaki peke yako. Hebu jiweke kwenye vaa viatu vya huyu mama. Alikuwa yuko kwenye hali gani? Kwa hiyo alikuwa yuko kwenye hali mbaya. Kwa hiyo tunapokopa tulipe. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Tusikimbie ili tuwe huru. Tunavyokopa tulipe. Sasa nini matokeo ya kutokulipa? Huwa vinatokea nini? Yanatokea mambo mengi. Na ninasema tunapokopa tulipe, wala huna haja ya kusumbuka. Wewe tengeneza tu ule mpango wako wa kulipa, afu anza na yale madeni madogo madogo. Sara anadai 10,000. Mrs. Lubunga anadai 20. Mchungaji Mama Kitine anadai ngapi? 500,000. Anza kunitoa mimi mwenye 10,000. Ukianza huyu wa 500,000 huyu itakukatisha tamaa, maana haiishi na hautamaliza, unajikuta umekata tamaa.
Kwa hiyo anza na wale wenye madeni madogo madogo. Ukimtoa yule kwanza, yes, nimeweza hili, nitaweza yule anayefuata. Una mpango tena yule wa pili. Ukimtoa yule tena unajua aha, nimeweza hili, basi nitaweza tena yule ambaye mwingine anafuatia. Kwa hiyo nini matokeo ya kutokulipa? Jambo la kwanza ni kwamba linavunja mahusiano. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba unavunja mahusiano mazuri na watu au katika jamii. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujaweza kulipa lile deni. Na jambo la pili ni kwamba linaondoa usipolipa kunaondoa uaminifu. Watu wanakuwa hawakuamini au jamii inakuwa haikuamini. Wakati mwingine pia usipolipa inasababisha magomvi. Unakuta unamdai mtu na umesikia kabisa anakusema kwa watu, bwana fulani nimemkopa, yani toka nimkope hajawahi kunilipa, na akakusemea maneno mabaya. Utaacha kumwakia huyo mtu? Lazima tu utamwamkia. Kwa hiyo unajikuta sasa unatengeneza magomvi kati ya wewe na yule mtu ambaye unamdai. Matokeo mengine ya kutokulipa ni kwamba yanaondoa heshima. Madeni yanadhalilisha, yanatuondolea heshima, tunamwaibisha hata huyu Mungu wetu. Kwa nini tunasema yanadhalilisha? Ni kwa sababu kama nilivyosema, watu wanakuja nyumbani kwako, labda wanataka watoto, wanataka sijui wachukue kiwanja, wanataka TV, sijui wanataka gari, wanataka nyumba. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba tunafanya nini? Yanatuondolea heshima katika jamii. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Jambo lingine ni kwamba madeni yanakosesha amani na kuleta huzuni. Unakosa ujasiri wa kusimama katika jamii, hata kwa watu pia. Kwa hiyo yanatuondolea ile amani, na pia wakati mwingine unakuta wakati mwingine upendi, kwa hiyo unakuwa na huzuni ndani yako. Pia madeni yanaleta pia umaskini. Sasa wamekuja wakakufilisi kila kitu, ina maana unaanza upya. Kwa hiyo tunapokosa kulipa, wanapokuja kutenda yale ambayo wanatenda, utajikuta ya kwamba madeni yanatuletea umaskini, yanatuletea magonjwa pia, yanatuletea vifo pia, na mengine mengi kati ya hayo. Pia madeni ni utumwa. Unakuwa mtumwa. Wakati mwingine huna sauti. Yaani kuna kipindi hata yule anayekudai wala hajaongea pointi, lakini una support. Kwa sababu unajua hapa nikikosoa tu hapa atanikumbushia. Kwa hiyo unakuwa mtumwa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Au umeona tu simu yake. Wakati mwingine unaweza usiipokee. Tuko tunacheka tu vizuri, vizuri kabisa. Lakini umeona yule anaye Mama Inya, Mama Inya is calling, Mama Inya is calling. Najua ananidai. Utachukua ile simu, utaenda pembeni, utaongea kwa adabu zote. Lakini sio yule ambaye ulikuwa tunacheka hapo nini yanakufanya unakuwa mtumwa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kanuni ya sita ni hii, inatoka kwenye ile Mithali 3 mstari ule wa 9 na wa 10. Mithali 3:9-10. Neno la Mungu linasema, muheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Anasema ndipo ghala zako zitakapojaa hadi kufurika, viriba vyako vitafurika kwa mvinyo mpya. Napenda hii version ya English inasema kwenye hii mstari wa 9 anasema, honor your Lord with your wealth, with the first fruits of all your crops. The first fruits. Kwenye tafsiri ya Kiswahili tunasema kwamba malimbuko, the first fruit. Nikawa nakumbuka hapa anaposema the first fruit, yani kile kitu the best, kile kitu cha kwanza. Kwa sisi ambao wengine tunapenda mitumba, kama mtu anauza mitumba, kama wewe ni mteja wake mzuri, mara nyingi huwa ukifungua yale mabelo, kitu cha kwanza anamwita nani? Anakuita. Maana yani upate kile kitu cha kwanza kabla hawajaja wengine wakapata yale malonyalonya. The first fruit, yani kile kitu cha kwanza. Kwa hiyo kanuni ya 4 ni kwamba toa sadaka yako iliyo bora kwa Mungu. Give the best offering to God. Toa sadaka yako iliyo bora kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukumbuke ya kwamba Mungu anapokuwa ametubariki, si kubariki tu kuinua viwango vyetu vya maisha. Hapana. Anainua viwango vyetu vya maisha na pia anataka tuinue kiwango chetu cha utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa umebarikiwa, si kwa kuyafanya tu maisha yako kuwa mazuri, ni pamoja na kuinua kiwango chako cha utoaji.
Utajipima tu wewe mwenyewe. Mwaka jana au mwaka juzi sadaka yako bado unaitoaje? Ni ile ile, lakini mbona Mungu amekubariki bado unatoa vile vile. Nakumbuka kipindi nasoma chuo, kipindi hicho nilikuwa natoa 50 50, 50 hii kama 50. Nimemaliza. Yaani kale katabia kakaendelea mpaka nimepata kazi. Mpaka nimepata kazi. 50 kama 50. Nikashtuka. Hapa sio. You have to change. Lazima ubadilike. Kwa hiyo Mungu anapokuwa ametubariki, hainui tu viwango vyetu vya maisha, anataka pia, anainua pia kiwango chetu cha kuweza kumtolea, kwa sababu injili ni gharama. Tunasema injili ni bure, lakini ni gharama. Ile the means of taking that gospel is very expensive. Is very expensive. Yaani ni gharama. Maana utasema naenda kuhubiri kwenye redio, unaenda kuhubiri for free? No. Lazima ulipe. Kwa hiyo injili ni bure, lakini ile jinsi ambavyo tunaitoa kuna gharama. Sasa tukiendelea kwamba hatumpi Mungu vile vilivyo bora, tutajikuta ya kwamba tunafanya nini? Bado tunaendelea kushuka chini. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Hebu mwambie jirani yako, najua ya kwamba wewe ni mtoaji mzuri. Lakini ongeza kwenye kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumalizie jambo lingine la mwisho, jambo la saba, kanuni ya kutoka kwenye madeni. Kanuni ya saba ni kuwa na kusudi kwa kila pesa ambayo unaipata mkononi mwako. Uwe na kusudi kwa kila pesa ambayo unaipata mkononi mwako. Yaani uwe na maono kwa kila pesa ambayo inakuja mkononi mwako. Yaani sio kila pesa inakuja wewe unanunua kitu. Unanunua kama una ukihitaji kwa wakati huo, usifanye hivyo. Una haja ya kuwa na simu 4, 5, usifanye hivyo. Kama moja inakutosha, hiyo tu inakutosha. Yaani mwingine ukimuuliza, una simu 2, 3. Za nini? Sio kwamba ni mfanyabiashara. Labda ingine kwamba hii nitakuwa nawapa wale nao wako pia ndio naandika hii. Kwa hiyo wakianza tu kunidai ile unazima. Lakini si watu bado wanakupata kwenye line nyingine. Kwa hiyo ukiona hivyo vitu sio vya muhimu sana, acha. Yaani usinunue kila kitu. Na zaidi ya yote katika hili, tuwe wawekezaji na tusiwe watumiaji. Let us be an investors and not spenders. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Ukiangalia watu wengi waliokuwa wamefanikiwa, especially our millionaires, wote ni wawekezaji, sio watumiaji. Kuna kipindi fulani walitoa, walimchora, ilikuwa ni nani? Sijui Dangote, kipindi kile amevuma sana. Wakamchora hapo Dangote, yuko tu na simu yake hapa moja tu, wakamchora na mtu mwingine kijana hapa ana mabling bling, si mnataka mabling, sijui mabling bling kajaza humu, nakwambia yani raba wakamraba sijui ya shilingi ngapi, ukimwangalia suruali, ukimwangalia yani hana kazi ya vyote vya nini, fua, uza upate mtaji, uendelee na shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe wawekezaji na tusiwe watumiaji. Ikiwa huwezi kuwekeza basi hifadhi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tumemwangalia huyu mwanamke kwenye hii Wafalme wa Pili 4:1-7, na tukaona ya kwamba anajikuta ameingia kwenye madeni. Amejikuta ameingia kwenye madeni kwa sababu ya mume wake, na amekuja huyu mdai anamdai kwamba atoe watoto wake wawe kama ndio watumwa wake. Kwa hiyo tukajifunza tukasema kwamba kwa habari ya somo la madeni, na somo likawa kwamba ni kanuni za kutoka kwenye madeni. Lakini tumeangalia viashiria vya kuona kwamba hivi hivi viashiria mimi ninavyo, na vingine Roho Mtakatifu atatukumbusha. Na tumeangalia kwamba ni mambo gani ya kukumbuka kupitia huyu mwanamke, kwamba kuna vitu tu Mungu ambavyo atatumia vile unavyo kuweza kukutoa pale ambapo ulipo, na pia tufate maelekezo Mungu anatuambia nini. Afu tukaangalia hizi kanuni za kuweza kutoka kwenye madeni, na tumeona kuna kanuni 7. Kanuni zingine Roho Mtakatifu yeye mwenyewe atakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kumalizia, tutambue ya kwamba wewe kumbuka ya kwamba wewe ni mshindi katika mambo yote au katika hali zote. Haijalishi saizi uko kwenye madeni kiasi cha kwamba umebanwa hata unashindwa kutoka, lakini jua ya kwamba wewe ni mshindi.